Na tukisalia kwenye masala ya soka ni kwamba matokeo ya kuvutia ya Harambee Stars kwenye kivumbi cha CHAN mwaka 2024 hayajakuwa tu fahari ya taifa zima bali pia yamefufua matumaini ya kulinda uwanja wa kihistoria wa kijamii wa Baba Dogo. Mashindano hayo yamechochea wito wa kulinda vipaji vinavyoendelea kukuzwa kwenye uwanja huo ambao umetoa wachezaji nyota wa soka humu nchini. Wachezaji wa Harambee Stars na jamii ya Baba Dogo wametumia michezo ya CHAN kuhakikisha kwamba uwanja huo unasalia mikononi mwa umma. Mwanahabari wetu Ben Kirui alizuru uwanja huo na kuandaa taarifa inayofuata sasa.
Kwa miaka mingi vijana wenye ndoto ya soka wamekuwa wakijitokeza uwanjani Baba Dogo, wakinoa vipaji vyao na kuendeleza ndoto zao. Hata hivyo, uwanja huo ambao umekuwa chimbuko la kustawi kwa michezo mtaani, sasa uko kwenye hatari kufuatia mzozo wa umiliki unaozidi kutokota. Mashindano yanayoendelea ya CHAN yametoa jukwaa mwafaka kwa wachezaji na wakazi wa Baba Dogo kuishinikiza serikali kuingilia kati.
Kiwanja pia imesaidia watu wengi, sisi wenyewe, mimi mwenyewe personally na wengine wengi, imetusaidia na imetoa talents nyingi sana hapa, na pia inaendelea kukuza talent zingine.
Viongozi wetu wazidi tu kutupigania, kwa sababu kiwanja hii ikienda, crime itakuwa juu sana, kwa sababu hii ni mitaa ya mabanda na vijana wengi hawana kazi.
Uwanja huo umekuwa ukilengwa kwa muda mrefu na wawekezaji wa kibinafsi wanaotaka kuumiliki kwa njia iliyozongwa na utata. Baada ya mechi ya mwisho ya Harambee Stars dhidi ya Zambia, nyota wa Harambee Stars Austin Odhiambo, mzaliwa wa Baba Dogo, alimwomba rais kuhakikisha uwanja huo unasalia mikononi mwa wananchi.
Tunashukuru kwanza president kwa sababu ametusekiwa hii ground yetu ya Baba Dogo, na tunataka tupushie kabisa kwa sababu imetoa mastaa.
Uwanja huo unatajwa kuwa chimbuko la wachezaji nyota akiwemo nahodha wa Harambee Stars Michael Olunga pamoja na Joshua Onyango na Austin Odhiambo.
Ukiangalia hiyo duration ya Baba Dogo ikianza, tuliproduce so many players especially kwa Premier League.
Licha ya migogoro kotini kuhusu umiliki wa uwanja huu, agizo la rais la hivi punde limeipatia jamii hii matumaini, huku akisubiri suluhisho la kudumu kuhusu hatma ya uwanja huo. Uwanja huu umekuwa chimbuko la vipaji, ukizalisha wachezaji nyota kwenye mashindano yanayoendelea ya CHAN na kutia motisha kizazi kijacho cha wanasoka. Hata hivyo, hatma yake imo mashakani kufuatia vitisho vya kunyakuliwa, lakini jamii imeapa kusimama imara kutetea uwanja huu hadi mwisho. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Baba Dogo,